Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husna al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil-hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukiwa tunaendelea na silsila ya kusharehesha qasida ya An-Nasaih al-Mursala ambayo kwamba imetungiwa wanafunzi, asema katika mlango wa as-sabr ala dhiqi al-maisha. Hakuna mtihani katika kusoma kama mtihani wa kuwa ni fakiri na watafuta elimu. Akasema sasa ndo akatuambia kwamba elimu ni nzito na inahitaji subra. Wa kun bil yasiri qani'an radiyan bima habaka al-ilahu min qalilin kaluqmatin. Wa kun bil yasiri, na uwe kwa kile kichache. Qani'an ni mwenye kukinai, radiyan mwenye kuridhia, bima habaka al-ilahu min qalilin, kwa kile Mola alokupea akakutunuku nacho kile kichache alokupatia Mola subhanahu wa ta'ala, kaluqmatin, kama mfano wa tonge, kile kidogo alichokupa Mungu subhanahu wa ta'ala, kuwa ni mwenye na kushukuru na kukinai na kile kidogo. Sema Malik bin Anas radhiallahu anhu, la yablughu ahadun min hadha alilmi ma yuridu hatta yudirra bihi alfaqru wa yu'thiruhu ala kulli shay. Asema la yablughu ahadun, hatofika mtu yoyote, min hadha alilmi, katika hii elimu, kutafuta elimu, kwa maelezo wanafunzi kwamba kama utakusoma ili upate elimu kwa namna inavyotakana, asema mtu hatopata elimu mpaka awe atadhurika na ufukara na awe ataitanguliza elimu kuliko kila kitu. Asema Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, ma aflaha fil ilmi illa man talabahu bilqilla, hakufaulu katika elimu isipokuwa yule ambaye ametafuta kwa udhiki ya maisha na uchache wa chakula. Waqala aidan ma fazi'tu min faqri qat, sikuogopa ufukara hata kidogo, hata mara moja. Maanake wanafunzi wengi utaona uko boarding, uko safari, uko wapi, maisha mazito, maisha magumu, hali ngumu, mambo hayendi, kitabu hupati pesa ya kununua, daftari, hal kadhalika, kanzu, viraka, tabu. Lakini ndio elimu, ndio elimu yahitaji subra. Ukiipatia kichache haikupi, ukipatia chote uliokuwa nacho itakupatia kichache chake. Ndio elimu ilivyo. Asema Imam Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu, asema Sayyidina Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu talaba al-ilma wa kana faqiran baqiya 40 sanatan yatashaghalu bihi wala yatazawaj. Amekaa miaka 40 akishughulisha na elimu, alikuwa ni fakiri wala hakuoa katika miaka 40 yale yote. Fayambaghi lilfaqiri an yasbira ala faqrihi kama faala Ahmad. Natakana mtu mwanafunzi mwenye kutafuta elimu avumilie katika ufukara aliokuwa ndani yake kama alivyovumilia Sayyidina al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu wa ardah. Al-Imam Abu Ghudda katika kitabu chake ambacho kwamba ni muhimu, wataka kujua namna gani watu wamefanya subra katika elimu, wataka kujua namna gani watu wamepitia mateso katika kutafuta elimu, wataka kujua namna gani watu wamevumilia njaa katika kutafuta elimu. Basi nakuhusia ndugu yangu na najihusia nafsi yangu, usome na tusome kitabu cha Al-Imam Abdul Fattah ibn Abi Ghudda katika kitabu chake cha Safahat min Sabr al-Ulama. Safahat yani pages katika sabr al-ulama, subira wanazuoni, ndio uweze kuona namna mbalimbali ya subra waliokuwa nayo wanazuoni katika kutafuta elimu. Asema apokea kutoka kwa Ahmad ibn Umar al-Muzd az-Zabidi ambaye amefariki mwaka 930, mashairi haya ambayo kwamba ni kujusia na nafsi yangu na wote ambao kwamba wanashughulika na elimu. Asema qultu lilfaqri, katika mashairi asema qultu lilfaqri aina anta muqim qala li fi amaim alfuqaha inna baini wa bainahum la ikha'un wa azizun alayya qat'u al-ikha'i. Ameulizwa ufakiri, asema qultu lilfaqri, Niwaambia faqir, nikamuuliza aina anta muqim, wewe unaishi wapi, wakaa wapi wewe fakir, wewe ufukara? Akima qala li fi amaim alfuqahai ama fi mahabir alulamai, asema huwa mimi naishi katika zilemba za wanazuoni, pale kwenye vilemba vyao mimi ndo napoishi, kwenye zile kofia zao mimi naishi pale, niko pale kabisa. Kwa nini? Asema inna baini wa bainahum la ikhaun, baina yangu mimi na baina ya wanazuoni kuna undugu tohusiana. Ukimwona mwanachuoni ujue ni kwa wingi ni mfukara. Asema inna baini wa bainahum la ikhaun, baina yangu mimi na baina ya wanazuoni kuna undugu. Kwa nini? Asema wa azizun alayya qat'u al-ikhai, na ni ngumu kwangu mimi kukata undugu, sitaki kukata undugu, nataka niwe na ndugu zangu. Baina yangu mimi na wanazuoni, yani ufakara. Asema baina yake yeye na wanazuoni kuna undugu, na ni ngumu kukata undugu, si nzuri, si tabia nzuri kukata undugu. Ndio yule Shu'ba ibn al-Hajjaj akasema idha raaitumul mahbarata fi yadi insanin farhamhu, mkiona mtu ameshika kalamu wino, mkiona wino kwenye mkono wa mtu basi muhurumie. Wa in kana fi kummika shay'un fa'at'imhu, na ukiwa katika kum ni part katika kanzu kwenye mkono hapa walikuwa na nafasi kubwa ambapo kwamba wanaweka mali yao. Anasema wa in kana fi kummika shay'un, ama chakula ama ila dhalika. Wa in kana fi kummika shay'un fa'at'imhu, na ikiwa katika sehemu yako hiyo kuna kitu chakula basi mlishe. Madamu umeona ameshika kalamu na wino shughulika, basi ujue maskini huyo, mhurumie, ukiona kitu mpatie. Asema fakam min imamin tabaqa al-ardha ilmuhu ta'allama fi ju'in wa adyaq 'ishatin. Ni fakam min imamin, ni wangapi katika maimamu ambao kwamba tabaqa al-ilma au tabaqa al-ardha ilmuhu, ardhi imetandikwa na elimu yao, yani imeenea elimu yao ardhi nzima. Taallama, huyu mwanachuoni ambaye kwamba wasikia elimu yake imeenea dunia nzima. Taallama, amejifunza fi ju'in, kwa ufuka, kwa njaa, wa adyaq 'ishatin, na maisha ambayo kwamba ni magumu sana. Ni wangapi? Kubwa wao ni Imam Shafi'i radhiallahu anhu. Mtume amesema alimul madinati alimu quraish yamla'u al-ardha ilma, mwanachuoni ambaye kwamba atatokamana na Quraish ambaye kwamba atajaza ulimwengu mzima elimu. Nani leo hajui Imam Shafi'i? Nani leo hamtambui Imam Shafi'i? Imam Shafi'i ajulikana dunia nzima, lakini amepata vipi utajo kama huu? Amepata vipi elimu kama hii? Kwa njaa na subra na ufukara ambao kwamba aliupitia. Imam Shafi'i aeleza asema, kuntu yatiman fi hijri ummi, nilikuwa ni yatima kwa mamangu. Dafa'atni ila alkutab, akanipeleka kwa kutab. Kutab ni zile madrasa ambazo kwamba zuo zinafundisha Qur'ani, zinahifadhisha Qur'ani. Walam yakun indaha ma tu'ti almuallim, hakuwa na chochote cha kumpatia yule mwalimu. Wakana almuallimu qad radiya minni an akhlufahu idha qam, akawa mwalimu nikafika kiwango ambacho mwalimu alikuwa ameridhia kutoka kwangu mimi niwe khalifa wake yeye akiondoka, kwamba mimi ndio nilikuwa nikisimamia ile madrasa akiwa yeye ameondoka. Asema wa kuntu asma falamma jama'tu alqur'ana dakhaltu almasjid, nilipomaliza kusoma Qur'ani nikajifunza Qur'ani nikaingia msikitini, nikaanza kukaa na wanazuoni kusoma hadithi, kusoma fiqhi, fa ahfadhuha fa idha sami'tu alhaditha au almas'alata ahfadhuha, nikisikia hadithi au masala ikawa nahifadhi. Nikawa sina pesa na hakuna, mamangu alikuwa hana pesa za kununulia mimi makaratasi niweze kuandika, daftari tu kuweza kuandika zile notes na faida ninazopata. Mimi na wewe mashallah madaftari ya njaa, lakini hatuwezi hata kuandika chochote. Lakini nasema nilikuwa sina daftari ya kuandika chochote katika zile faida ninazopata, nikawa nikisikia faida hauangalia pembezoni mwangu, nikiona hata mfupa mtukua ule mfupa nikaandika juu yake ile faida. Asema nikawa nachukua ule mfupa naweka kwenye jarra kama pipa ambalo kwamba alikuwa nalo, akawa yeye huandika. Akasema nikakusanya mapipa makubwa mawili ambayo kwamba yalikuwa yamejazwa mifupa kama yale ambayo kwamba alikuwa nimeandika faida ambazo kwamba nilikuwa nikizipata kwa wanazuoni nilikuwa nikihudhuria mbele yao. Angalia maisha ya elimu alikuwa atafuta vipi. Ndio maana ukasikia Imam Shafi'i, Imam Shafi'i hakuja hivi hivi kwa starehe na raha, akafika hali ya juu ya elimu. Asema Imam Shafi asema katika mashairi yake, alayya thiyabun law tuba'u jami'uha bifilsin law alayya thiyabun law tuba'u jami'uha bifalsin lakana alfalsu minhunna akthar. Nina nguo, asema nina nguo lau zote zingaliuzwa kwa falsi moja, kwa shilingi moja, yani kwa pesa chache, lakana alfalsu minhunna akthar, ingekuwa ile pesa ni nyingi kuliko zile nguo, yani thamani ya zile nguo kwa ile pesa, yani nguo zake zote hazisawi, hazistahiki hata shilingi moja. Wafihinna nafsun, Na katika hizo nguo kuna nafsi. Lau tuqasu jami'uha, lau ingelipimwa kwa ile nafsi, nufusu alwara, yani nafsi za walimwengu wote, kanat ajalla wa akbara, ingekuwa ile nafsi ndio kubwa. Yani nafsi yangu iliyokuwa katika zile nguo ilikuwa ni kubwa kuliko nafsi za walimwengu wote waliokuwa ndani yake. Aeleza alima Saidina Luqman kumweleza mwanawe Hakim Luqman kumweleza mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, idha mtalaat alma'iddatu namat alfikra, tumbo likijaa fikra hulala, wa kharasat alhikma, na hikma hunyamaza, wa qa'adat al'a'dha'u 'an al'ibada, na viungo hukaa kutokamana na ibada, huwa haziwezi tena kufanya ibada. Kushiba sana, kula sana, starehe nyingi huwa haziletani na elimu na ibada nyingi na hikma na fikra. La Saidina Imam Shafi apokielewa kwamba akisema kwamba sijaona mtu mnene sana akawa na hikma isipokuwa Muhammad ibn al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Shaybani. Al-Imam Sahnun asema la yasluhu al-ilmu liman yaakulu hatta yashba, hii elimu haisulihi kwa mtu ambaye kwamba hula mpaka akashiba. Atakana taratibu mtu awe akijituma na kujisumbua. Elimu haitaki raha na wala na kushiba. Huyu shibe hakuna maradhi mabaya kama shibe. Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia watu, iyyakum walbitna, tahadharini na kushiba kule tumbo kukawa kubwa na kushiba, fa innaha maksalatun an salah, hakika kule kushiba kule tumbo kuwa kubwa ni lenye kutia uvivu kutokana na swala, mafsadatun liljism, ni lenye kuharibu mwili, mudhiyatun lilsaqam, na ni lenye kupeleka maradhi. Wa alaikum bilqasdi fi qutikum, matakana muwe ni wakati na kati katika kula kwenu, sio na njaa sana wala usiwe mwenye kushiba sana. Fa huwa ab'adu min as-saraf, kule kuwa kati na kati ni mbali kutokana na israfu. Wa asahu lilbadan, na ni nzuri kwa afya na mwili. Wa aqwa ibada, na ni yenye kumsaidia mtu kufanya ibada. Al-Imam Abu Zur'a as-Saghir apokea kutoka kwa babake asema qala kana Ahmad ibn Hanbal yusalli. Al-Imam Ahmad bin Hanbal, angalieni habari hizi katika watu walivyokuwa wakitahammali njaa na mateso kwa ajili ya kusoma na kutafuta elimu. Asema kana Ahmad ibn Hanbal yusalli, alikuwa Ahmad bin Hanbal akiswali, fasaha yawman fi salatihi, akasahau siku moja katika swala yake. Akaulizwa, mbona leo umesahau katika swala? Asema lam yut'im shay'an mundhu thalath, asema lam at'am shay'an mundhu thalath, sikula chochote siku tatu, ndo nikasahau katika swala. Mashallah, siku tatu. Sisi siku nzima hatuwezi kukaa na njaa. Allah yasturna. Al-Imam Ibn Subki apokea katika Tabaqat Ash-Shafi'iyya Al-Kubra asema kulikuwa na wanazuoni wawili ambao kwamba wote walikuwa ni katika wanazuoni wakubwa, na alikuwa mmoja wao alikuwa ana kilemba kimoja na kanzu moja. Ndugu mmoja akitoka nayo, mmoja hubaki nyumbani tupu tupu, na akirudi huu hutoka akaitukua akavaa akatoka, ile mwingine hubaki nyumbani tupu tupu. Ndugu wawili wasaidiana katika kutafuta elimu, huu akitoka kutoka na nguo ni nguo ni ile ile moja, akirudi ampe huwa avae atoke naye. Angalia hali ya watu walivyopitia katika kusoma. Aeleza mfano kama huu katika alioeleza yule shaira, asema qaumun idha ghasalu thiyaba jamalihim labisu albuyuta ila faraghi alghasil, ni watu ambao kwamba wakifua nguo zao zile kwa nzuri huvaa nyumba mpaka yule zile nguo zikauke, yani hana nguo nyingine, ile nyumba ndio yenye kumsitiri. Lao ingekuwa hakuna nyumba, ingekuwa hana stara ambayo kwamba atakayoipata. Katika wanazuoni waliopitia shida katika kutafuta elimu na njaa sana katika kutafuta elimu. Na al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami asema qasaitu fil jami' al-Azhar min al-ju'i ma la tahtamiluhu al-jibillatu al-bashariyya, nimepata misukosuko katika Jami' al-Azhar, msikiti wa Azhar, yani shida katika kuvumilia njaa, shida kama ile hawezi mtu wa kawaida kuivumilia. Laula maunatullah, lau si Mungu kunisaidia na taufiki yake, nisingeweza kuvumilia ile njaa ambayo kwamba nilikuwa nikivumilia katika msikiti wa Azhar katika kutafuta elimu. Anasema bihaithu inni jalastu fihi nahwa arba'i sinin, nimekaa miaka 4 ndani ya Jami' al-Azhar, ma dhuqtu lahma, sikuonja nyama. Mimi na wewe mashallah, Hata kama mwanafunzi wa boarding, leo Ijumaa kutokea karamu kidogo, leo kumtokea kheri kidogo, utapata ile nyama ni kipande cha kuku. Asema ana miaka 4 ameketi Jamiu al-Azhar, ma dhuktu lahma qat, sikuonja nyama hata siku moja, isipokuwa usiku ambao kwamba tumeitwa tule, tumealikwa sehemu kula, tukienda kumbe nyama bado iko juu ya moto, ikiletwa nyama bado mbichi, haikuweza kulika, nikaiwata vile vile. Angalia vile wanazuoni wamepitia shida katika kutafuta elimu na wakavumilia njaa. Takana mwanafunzi ajipambe na sifa kama hii ya subra katika kutafuta elimu. Elimu haipatikani kwa raha, kwa hiyo utakwenda tu la, taka kuvumilia, subra. Hakuna kazi ngumu kama kutafuta elimu, kwa sababu hakuna mkabil wa madi unaopatikana, hakuna kitu material ambacho utapata mbele yake katika kupata ni pesa. La, elimu waitafuta kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kisha upate misukosuko, shida na tabu na dhiki na njaa kwa ajili ya kuitafuta ile elimu. Ile elimu haipatikani kwa haraka na sahali. Asema kama hutaki, wa in anta la tarda bidhalika, ikiwa hutaki uridhii kwa hayo nilikwambia, faktasib, basi chuma, tafuta. Wa kun jahilan a'ma yaishu bidhillat, wewe chuma, tafuta pesa na uridhie kwamba uwe mjinga kipofu kutokana na elimu. Yaishu bidhillatin, ataishi dalili mjinga hana elimu. Yani ni ima uvumilie ufukara usome, ni ima utafute pesa uwe huna elimu uwe ni mjinga. Na ni ndogo sana, ni chache sana katika wanazuoni ambao wamekusanya elimu na mali kwa pamoja. Asema mmoja katika mashairi, katika shuara asema shughilna bikasbi alilmi an maksabi alghina kama shughilu an maksabi alilmi bilwafri. Sisi tumeshughulishwa kutafuta elimu, kuchuma elimu kutokana na kuchuma pesa. Yani badala ya kuchuma pesa sisi tumeshughulishwa na kuchuma pesa elimu, na wao wameshughulishwa na kuchuma pesa, wakashughulika na elimu kwa hawana kazi na elimu. Wasara lahum hadhun min aljahli walghina, wakawa wamepata fungu ya ujinga na utajiri. Wasara lana hadhun min alilmi walfaqri, na sisi tukapata fungu letu kutokana na elimu na ufukara. Yule Abu Atahi asema alam tara anna alfaqra yurja lahu alghina wa anna alghina yukhsha alayhi min alfaqri. Hukuona kwamba ule ufukara mtu hutarajiwa kwamba siku moja huenda akatajirika, lakini yule tajiri huogopewa siku moja huenda akawa fakiri. Hivyo huogopewa siku moja akaenda akawa fakiri. Al-Imam Ahmad rahimahullah alikuwa akisema ad-dunuwu min al-mutrifina fitna, kuwa karibu na watu wenye kufanya israfu, kuwa na neema za hali ya juu ni fitna. Waljulusu ma'ahum fitna, na kukaa na wao ni fitna. Wa inna likulli shay'in karama, kila kitu kina ukarimu wake, kina utukufu wake. Wa karamul qalbi arridha anillah, na ukarimu wa moyo ni kuwa na kuridhika na kile ambacho kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Yule moyo anasema kwamba faqih na fakir zitoka mwana sehemu moja, ni kama kwamba yule fakir ni ile fakir ile rai ikaja sehemu ya fakir, daima wako pamoja, mpaka yule shairi akasema innal faqiha huwa alfaqir wa inma ra'u alfaqir tajama'at atrafuha, hakika ya faqihi ndio fakiri, ni ile raha tu haipo pale, lakini ilipokuja ikaja sehemu yake, iko pale pale sehemu yake, haki yake ni kuwa pale. Kawaida fakiri kwa wingi, faqihi ni fakiri, ni wachache sana ambao wamekusanya elimu na mali kwa pamoja. Al-Imam Shafi'i akaeleza kwamba mtu ikiwa hataki kusubiri kuridhika na ufukara ili atafute elimu, akawa atatafuta pesa, akasema man lam yadhuq, mtu ambaye kwamba hatoonja murra taallumi sa'atan, utungu wa kutafuta elimu jisaji moja, tajarraa dhulla aljahli tula hayatihi, atashibishwa na udhalilifu wa ujinga maisha yake yote, atakuwa ni mjinga maisha yake yote. Waman fatahu ta'limu waqta shababihi, yule ambaye kwamba atapitwa na kutafuta elimu wakati wa ujana wake, fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, mfungie takbira nne, mpigie takbira nne, nimsalie salatul janaza kwa sababu ameshakufa mtu kama yule. Hayatul fata wallahi bil ilmi wattuqa idha lam yakuna la i'tibara li dhatihi, uhai wa kijana wallahi ni kwa elimu na uchamungu. Ikiwa hazitokuwa mambo mawili kama haya hayatopatikana kwa kijana, basi la itibara li dhatihi, haizingatiwi uwepo wake mtu kama yule. Kwa hivyo na ufukara si aibu, kukaa na njaa si aibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa siku kadhaa ndani ya nyumba yake hakuwashi moto.
Akaulizwa Sayyidatuna Aisha, mlikuwa mwishi vipi? Asema bil aswadani, mambo mawili ambayo ni meusi, almau watamru, maji na tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam aketi masiku na masiku na masiku katika nyumba yake, miezi, hakuwashwi moto, haketi kuvumilia kwa pamoja na maji na nini na tende. Maji na tende yamfanya yeye abaki katika maisha kama yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja asema, Al-Imam At-Tirmidhi katika Ash-Shamail apokea an Anas an Abi Talha qala shakawna ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam al-ju'a, tukwenda kwa Mtume tukamshtakia njaa, tukaenda mpaka kwa Mtume ya Rasulullah tuna njaa. Farafa'na an butunina, tukainua zile kanzu kutoka na tukamuonesha tumbo letu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona tumefunga jiwe, kila mmoja amfunga jiwe moja, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha, akaona, wakaona kwamba Mtume amefunga mawe mawili badala ya jiwe moja kwa kuvumilia njaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvumilia kwake njaa si kwa ufukara, ni kwa kutaka kwake, bali iletewa akaambiwa tukufanyie jabali ya Tihama hii, majabali haya tukugeuzie tukufanyie dhahabu. Akasema la, niwate leo nipate nishukuru, leo kesho nikose, ni muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida mtihani wa pesa, mtu ukiwa na pesa watu watakufuata, na ukiwa huna ni fakiri watu watakugeuka. Yule mmoja akasema wakana banu ammi yaquluna marhaba falamma raauni mu'siran mata marhaba. Banu ammi zangu walikuwa wakiniambia marhaba, kila kina marhaba, ahlan, vipi habibi, huna neno. Lakini walipoona hali ngumu, ile marhaba pia imetoweka, ile marhaba. Na kawaida yule mmoja akasema sisumu, yule akamwambia mbona washumushumu mikono hawa watu? Akasema sishumu mikono mimi, hushumu senti. Yani yeye hashumu mikono. Yale matajiri si kwamba hushumu mikono yao ni heshima mpate, la, si shumu mikono mimi, hushumu nini? Senti. Ile marhaba huondoka. Yule mmoja anasema idha qalla malu almar'i qalla sadiquhu wa qubbiha minhu kullu ma kana yujmalu. Yule mtu akiwa na mali, mali yake ikipungua, marafiki zake hupungua, na yale mambo mazuri ambayo alikuwa akisifiwa nayo yatakuwa mabaya leo. Mtu kwa kikusifu, lakini kwa hasikusifu wewe, akisifu zile pesa uliokuwa nazo wewe. Kesho ukiwa huna pesa, hakuna atakayekujali, hakuna atakayekuangalia, hakuna atakayekushughulikia, na ndo hali ya pesa na fitna zake. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ya khairi, atuepushie ya shari, atukusanyishie elimu pamoja na mali. Tukikosa tupatie subra katika kutafuta elimu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.